Tahadhari ya muda mrefu ya mashambulizi ya anga kwa sehemu kubwa ya mkoa wa kaskazini mashariki wa Kharkiv nchini Ukraine imeondolewa mapema Ijumaa kufuatia ripoti kuwa mashambulizi ya drone za Russia na onyo la makombora katika mji wa Kharkiv. Takriban drone 5 zilipigwa Kharkiv, gavana wa mkoa Oleh amesema. Kharkiv ni mji wa pili kwa ukubwa nchini Ukraine. Wilaya ya Osnaviank mjini humo ilipigwa katika shambulizi hilo na kusababisha moto, lakini bado haijajulikana na haijulikani kama kuna mtu yeyote aliyejeruhiwa au kuuawa katika shambulizi. Lakini rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisafiri Alhamis kwenda mji wa Kharkiv na kukutana na maafisa wa kijeshi huku mashambulizi ya Russia yakifanyika katika mkoa huo. Zelensky alisema kwenye Telegram kwamba hali iliyoko huko Kharkiv ni ngumu sana, lakini kwa ujumla imethibitiwa na mwelekeo bado ni mgumu. Tunaimarisha vitengo vyetu, Zelensky alisema kufuatia mkutano katikati ya mji huo na kamanda wake wa juu pamoja na viongozi wa juu wa kijeshi. Lakini Russia imedai udhibiti wa vijiji kadhaa katika mkoa wa Kharkiv katika siku za hivi karibuni, na maendeleo hayo ya Russia yalisababisha Zelensky na kufuta ziara kadhaa iliyopangwa za nje ya nchi. Wakati wa ziara hiyo huko Kharkiv, Zelensky alikutana na wanajeshi waliojeruhiwa ambao walikuwa wakipata huduma katika kituo kimoja cha matibabu. JM Media tunatambulika.